Habari za Jumapili, watu wa nguvu, na hii ni AyoTV Magazeti, ambapo kila siku asubuhi tunakutana hapa kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya Tanzania. Na ikiwa leo ni siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 2017, na wakaribisha sana kuzijua habari ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Hard News na michezo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo tukianza na gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu kupitia gazeti lake ukurasa wake mbele kuna habari kubwa kabisa inasema serikali ikune kichwa timu ya kupambana na Barrick Acacia waanza kupeleleza. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili linasema kampuni ya Barrick Gold Corporation kupitia mshirika wake Acacia imeonekana kutaka kupeleleza ili kuwafahamu watu ambao watateuliwa na Rais Dr. John Magufuli kuunda timu ya kuiwakilisha Tanzania kwenye mazungumzo ya kutatua mgogoro wa mchanga wenye madini makinikia. Mazingira kuwepo kwa mpango huo si tu yanatafsirika bali yanajidhihirisha kupitia kauli aliyotoa ofisa mtendaji mkuu wa Acacia Brad Gordon wakati wa mkutano wa wanahisa uliofanyika kwa siku ya Alhamisi ya wiki hii. Akijibu swali la mwanahisa aliyetaka kujua Acacia imejipangaje kuelekea kwenye mazungumzo na serikali, Gordon alisema kampuni hiyo imejipanga sawasawa kuanzia kwenye kuunda timu ambayo itakuja kufanya mazungumzo hapa nchini. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Tanzania. Lakini kuna habari nyingine kabisa kubwa inasema Mangula atangaza panga jipya CCM, na tukiangalia habari inasema kwa mara nyingine tena Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza kuwafukuza wanachama wake wasaliti waliosababisha kishindo uchaguzi mkuu wa mwaka juzi kwa makosa ya makusudi. Uamuzi wa CCM kuwafukuza makada wake kwa kosa la usaliti unakuja kati Machi mwaka huu chama hicho kilimfukuza kigogo wake ambaye alikuwa mbunge wa viti maalum na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT CCM Sophia Simba. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi inasema matukio 9 ya tikisa nusu mwaka, na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema kwa mwaka huu uko mbioni kugawanyika baada ya Juni kuingia, huku kukiwa na matukio makubwa yaliyotikisa nchi na kuacha alama isiyofutika kwa baadhi ya watu. Katika matukio hayo yapo yaliyotikisa kisiasa, kielimu, kiuchumi na kisaikolojia, na matukio hayo ambayo idadi yake inafikia 9 yalisababisha mtikisiko na hata kujadiliwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Na matukio hayo 9 ambayo yametajwa ni pamoja na dawa za kulevya 1, 2 Klaus Nape, 3 mauaji Kibiti, 4 vyeti feki, 5 ajali ya wanafunzi, 6 mabadiliko CCM, 7 makinikia, 8 uhaba chakula, na nyingine ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania zinasema wakala ampeleka Ronaldo PSG, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 30. Lakini pia Profesa Baregu asema ni vigumu profesa kufanya kazi na Rais Magufuli. Lakini pia kuna habari ambayo inasema habari ya mitindo inasema ukialikwa kwenye futari vaa hivi, unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 22. Lakini pia kuna habari inasema habari ya kimataifa inasema Kardinali Pengo arejea nchini. Lakini pia kuna habari picha inasema karibu askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo wakatikati akiwasili Dar es Salaam jana akitokea nchini Marekani alipoenda kutibiwa. Ni habari picha hii kama mnavyoiona kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe tukiliangalia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele pia kuna habari nyingi tu kubwa ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi, na moja nasema mashangingi yanavyokula noti za kodi, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili, nasema kuendelea kuwepo kwa matumizi ya magari ya kifahari aina Toyota Land Cruiser VX V8 maarufu mashangingi katika wizara, idara na taasisi mbalimbali za serikali kumedaiwa kukwaza jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na serikali katika kubana matumizi ili fedha zinazookolewa zielekezwe katika kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Wakizungumza na gazeti la Nipashe kwa nyakati tofauti, baadhi ya wabunge akiwemo Victor Mwambalaswa wa jimbo la Lupa CCM alisema Alisema kwa wastani bei ya shilingi moja bila kodi inafikia shilingi milioni 220, na hivyo kwa kuchanganya na gharama za uendeshaji wake kwa mwaka, serikali hujikuta ikitumia fedha nyingi ambazo zingeweza kuelekezwa katika kufanikisha vipaumbele vyake vingine ikiwemo ujenzi na viwanda. Ni habari ndefu zaidi ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema TFDA yaunda kikosi kusaka ukweli mchele wa plastiki da. Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA imeunda kikosi maalum ili kupata ukweli juu ya mchele unaodaiwa kutengenezwa kwa kutumia plastiki baada ya picha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa umeanza kutumiwa na baadhi ya mamalishe jijini Dar es Salaam. Baada ya picha hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikielezea mchele huo kutumiwa na mamalishe Kariakoo jijini Dar es Salaam, baadhi ya wananchi hususan wanaopata huduma ya chakula kwa mamalishe hao walianza kuingiwa na hofu. Mkurugenzi mkuu wa TFDA Hiiti Sillo akizungumza na gazeti la Nipashe jana alisema mamlaka imeanza kufuatilia swala hilo na kwamba imeunda timu maalum ili kubaini ukweli wa swala hilo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema makadirio gharama ni habari ile ya kwanza kabisa inaendelea kwa kusema makadirio gharama za ununuzi matunzo yake moja kwa mwaka yanatosha ujenzi wa viwanda 6, mbunge adai yanafilisi nchi ya toso. Lakini pia habari nyingine inasema miujiza ya mbegu za pera kwa kina mama huwa kinga pia wanaume kwa tezi dume. Ni utafiti huu ambao unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema abiria bodaboda bila helmet sasa jela. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Bombardier nyingine kutoa mwezi ujao ahadi ya ujio wa ndege nyingine sasa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Okwi aipa jeuri Simba, na ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi pia tukilitazama kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema Sumaye Warioba wakoleza moto makinikia ya Acacia, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4, na tukitazama kwa undani zaidi inasema mawaziri wakuu wawili wa zamani Jaji Joseph Warioba na Frederick Sumaye wamejitosa katika sakata la mchango wa madini wakiwa na maoni tofauti. Wakati Jaji Warioba akitaka nchi iachane na kufikiria kuwachukulia hatua waliohusika na badala yake kurekebisha sheria na mikataba, Sumaye amesema kama hakutokuwa na ushahidi wa tuhuma kwamba Acacia inaiba, mazungumzo baina ya kampuni hiyo na serikali hayatokuwa na manufaa. Wawili hawa walizungumza na Mwananchi kwa nyakati tofauti kuhusu suala la sakata hilo baada ya kamati mbili zilizoundwa na Rais John Magufuli kuchunguza kiwango cha madini kilichomo katika makontena 277 yaliyozuiwa bandarini na athari za kiuchumi kuibuka na majibu yanaonyesha Acacia ilitoa taarifa za uongo, haijasajiliwa nchini na hailipi kodi ipasavyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo tunaitazama kwa undani zaidi katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Mwananchi inasema Mtanzania afungwa Ulaya kwa kutuma picha za maiti Facebook, na habari inasema tabia wanaoifanya watu wengi ya kutuma picha zisizofaa katika mitandao ya kijamii imemponza Mtanzania anayeishi Uingereza na kusababisha hukumiwa kifungo cha miezi 3 na faini. Mtanzania huyo Omega Mwaikambo alituma picha za maiti ya mtu aliyefariki katika ukurasa wake wa Facebook inaonyesha majeraha yake. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema Mangula asema walioruhusu magoli hatutawapa nafasi 2019. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6. Lakini pia kuna habari inasema kaburi la Baba Ndugai lafukuliwa, mabaki yake yahamishiwa Kongwa. Pia kikongwe miaka 120 yaeleza siri ya kuishi maisha marefu. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa pili. Waamua kuishi mlimani kukwepa operation ya walima mirungi. Pia kuna habari ya kimataifa inayosema Wajerumani waomboleza kifo cha Helmut Kohl, lakini pia sababu 5 za ndoa nyingi kuishi ICU. Ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika maaskofu wasema Mungu amejibu maombi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Pia wasomi wararua wenzao vigeugeu ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Samia afunda wasomi soko la ajira ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini pia treni za kasi zaidi Dazaja Mbagala Bagamoyo kupata reli. Na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa wa mbele inasema katika kuhakikisha inaboresha usafiri wa treni jijini Dar es Salaam, kampuni ya reli Tanzania TRL inakusudia kufanya mapinduzi Ikiwa ni pamoja na kuwa na treni za kasi zitakazotumia muda mfupi zaidi. Aidha, inakusudia kupanua mtandao wake wa reli ikiwemo ya kutoka Mbagala. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 26 wa gazeti hili la Habari Leo. Karia kumpinga Malinzi TFF ni habari nyingine hiyo ambayo inasema uchaguzi mkuu wa TFF umezidi kunoga baada ya makamu wa rais Wallace Karia kujitosa kumpinga bosi wake Jamal Malinzi kuwania urais. Habari hii inapatikana katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mzalendo pia kwa siku ya leo tukilitazama kupitia ukurasa wa mbele kuna habari inasema hakuna kama JPM Africa, Msekwa akoshwa na staili ya uongozi wake, asema imejaa ubunifu, inaibua mambo mengi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Habari nyingine inasema Dr. Kigwangala ampa miezi 3 mganga mkuu, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia CCM ya wapiga stop wasaliti wasigombeni, habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na pia kuna habari ya kimataifa inasema Rais Trump achunguzwa. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mzalendo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema makinikia yaleta vigogo, wamo mawaziri wakuu, mawaziri na swahiba wa Rais Trump. Lakini pia majina ya Lissu, Zitto, Mruma, Osoro, Kabudi yatajwa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Lissu asema si muogopi mtu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Majeruhi wa Lucky Vincent kurejea nchini, lakini pia JKCI kupasua wagonjwa wa moyo 1400 na pia vita ya urais TFF ya noga. Ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa zake za ndani. Tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo tuna gazeti la Dimba peke yake, ambapo gazeti hili kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika vita na Yanga haijawahi kumwacha mtu salama. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Pia kuna habari inasema Mkude asaini miaka 2 Simba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 17. Yanga ya shusha striker wa Afcon ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema filamu ya ajibu kutoka Simba kwenda Yanga, rekodi zinavyompa Dondo Mourinho, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 24. Lakini pia ya Costa na Conte amkuta Gerrard, Wenger amtimua, na pia kuna habari ya burudani inasema Snura amtunukia kichu ya bonge la zawadi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari inasema Antonio Conte atulizwa Chelsea, lakini pia balaa ukimtaka Ronaldo utampata ila hiyo bei yake sasa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Lakini pia ya Costa ya mkuta Gerrard, ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Na kwa siku ya leo ya Jumapili tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti, lakini kwa habari nyingine za magazeti ungana na mimi kwa siku ya kesho Jumatatu. Lakini habari nyingi nyingine unaweza kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.